Mwishoni mwa mwaka wa 2015 hadi mapema Machi 2021, Tanzania ikiwa chini ya marehemu John Pombe Magufuli kwa nafasi ya urais, taifa hili lilionekana kuna mpambano baina ya utawala huo na matajiri. Kuliona hili unaweza kupitia majina kadhaa ya matajiri wa Tanzania ambayo yalitembelea vizimba vya mahakama, mahabusu na hata magerezani. Hili halina ubishi na ushahidi wa hili utabakia katika shajara za mahakama na hata shajara za mahabusu na magereza ya taifa hili lililotawaliwa na Mjerumani na Mwingereza baadaye. Mara baada ya kifo cha Rais John Pombe Magufuli, hali ilibadilika na hata hiki kilichoonekana wakati wa mgombea urais wa CCM mwaka wa 2025 akikusanya matajiri na kumchangia mabilioni ya fedha na hata baadhi ya matajiri hao kusimama hadharani mbele ya mashine za kurekodia na kamera kujinasibu kwa mambo mengi, huku kundi la masikini likionekana kulalamikia hali hii na kuwa Chama cha Mapinduzi kimetekwa na matajiri na masikini hawana chao.
Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Hapa kukuwa na ulimwengu mbili, wa John Pombe Magufuli, ulimwengu wa masikini, huku Samia Suluhu Hassan ukidaiwa ni ulimwengu wa matajiri. Huku kwa ukweli wa Mungu masikini na matajiri ni sawa na mbingu na ardhi, japokuwa kila upande una mhitaji mwingine. Chama kile kile cha siasa kilichopambania ukombozi kikionekana kimewaadaa wa Tanzania, ambapo vizazi vyao vilishiriki kuunda ASP na TANU na hata kushiriki harakati za ukombozi wa kupambana na ukandamizaji. Iweje sasa harakati za ukombozi zimekufa kifo cha mende? Chama kile kile kilichotunga nyimbo, ngonjera na mashairi na vitabu juu ya ukombozi sasa kimekuwa bubu, sasa kimekuwa muflis kupinga ukandamizaji wa watu masikini, huku madai ya shutuma kwa vyombo vya dola hasa polisi yakidaiwa kufanywa yale yale ya makaburu.
CCM sasa hivi imepoteza mvuto kwa wananchi, kwa sababu hata hilo zoezi lenyewe la kupiga kura, kama wananchi waliweza kususia kupiga kura, maana yake sasa taarifa zinafika kwa watu wengi na watu wengi wameafiki. Zinafika kwa sababu zamani ulikuwa ukileta propaganda ilikuwa haifiki kwa wananchi. Taarifa zinafika sasa kwa sasa hivi inavyoonekana zinafika, ingawa makula menani, lakini hayo makula mengi ni yale yale ya kujaza tu ya CCM, makula ya wataalamu. Wewe umemchagua mtu mkurugenzi, mkurugenzi ndio mkurugenzi chini yake yule msimamizi mkuu yule nani anasimamia uchaguzi wilaya yuko chini ya mkurugenzi, analipwa na mkurugenzi, mkurugenzi analipwa na rais. Una mkuu wa wilaya, wewe unamlipa mkuu wa wilaya naye ndo huyo huyo. Yaani mifumo bado, watendaji kata anasimamiwa na mkurugenzi, mkurugenzi ana uwezo kumwambia chochote mtendaji kata. Bado makula ya usiku yale ni mengi sana ya kuchanja chanja yale. Watanzania milioni 31 hawajafika kupiga kura, ni ngumu. Tumepiga sana labda milioni labda 10 au milioni 5, hawajafika milioni 31. Milioni 31 wamezijaza tu, hamna kitu kama hicho. Na tume hilo haiko sawa, kwa sababu kama amekataliwa rais, maana yake tume nayo imekataliwa. Tume naye si rais, naye si ametolewa na rais. Ukishakataliwa mwenyekiti yule alokuwa juu kabisa, maana yake hao wengine wote huko hawapo sawa. Wamekataliwa polisi, polisi wao ndo walinzi. Sasa walinzi hao wamekataliwa na amekataliwa rais na walinzi. Kwa hiyo yani kila kitu hakiko sawa. Akikataliwa rais, wengine wote hawawezi kukubaliwa, ni wateule wake. Changamoto, angekuwa wana busara kule juu tu angeitisha tu na hali tu ya dharura, tengeze tu katiba mpya, tengeze katiba mpya. Baada tushapata katiba mpya, tuende katika uchaguzi. Maana yake ukishatengeneza katiba mpya, maana yake ya huyo mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi maana yake anaenda kupatikana kutokana na katiba mpya. Lakini katiba hii tuliokuwa nayo, maana yake sasa katiba mpya bado wewe ni huyo ni mtu wako, mkuu wa majeshi naye ni mtu wako, umemteua wewe. Hasa mkuu wa majeshi kama sasa hivi ameitisha hali ya dharura, kuna vitu fanya hana mamlaka, anaweza akaitisha hali ya dharura, ndo akashangaa dakika hiyo hiyo kabla hajafanya taarifa zikafika kule akatenguliwa. Anaweza kusema kwanza sasa hivi nchi iko chini ya jeshi, lakini inakuwaje sasa? Kwa hiyo mamlaka yako sawa, shida ipo kwa rais, rais na mwenyekiti wa chama, hizo nafasi mbili haziko sawa.
Bahari yetu.
Mapema na jua la chomoza la tumaini, kuzama na kuacha amani. Ukiuliza habari salama Tanzania, funga safari ya Tanzania, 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 tazama Tanzania. Oh, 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 oh. Kilimanjaro mlima mrefu Afrika, watalii kupanda juu Afrika, kwa mbali tuone uzuri wapendeza, na juu yake barafu yatiririka. Jambo, habari gani nzuri, salama Tanzania.
Haya ni maelezo ya kina ya mwanachama wa Chama cha Mapinduzi nchini Tanzania.
Lakini vurugu bado zinaendelea, vurugu zinaendelea, bado zinaendelea. Sasa hii hali itakuwa hadi lini? Sasa hali siku zinavyozidi kwenda hali itakuwa mbaya zaidi, kwa sababu sasa hivi sasa watakuja kutoka wale watu sasa wananchi kweli. Sasa hivi mwanzoni walitoka watu wachache, kwa sasa hivi mtu familia yako nyumbani ina njaa, hawajala, baba wewe utafanyaje? Mtajikusanya, mtaanza kutoka sasa, wanatoka watu wananchi watu kweli sasa. Watatoka watu wengi zaidi kutokana na hali mbaya. Wewe unaona pale kuna genge, kuna chakula, hela huna, kuna kununua, unafanyaje? Kwa hali bado mbaya sana. Kwa hamna matamko yoyote ya maana. Hapo ungekuwa kuna labda kuna maongezi yanaendelea huko, unaona kweli kuna maongezi yanaendelea. Hamna maongezi yoyote, hawasemi. Redio wamezipiga marufuku redio zote kutangaza chochote. Hata uhuru ndio unajua, hata uhuru wenyewe wa habari haupo. Waliitwa wahariri wote wa redio vituo sio 20 sio ngapi vile. Wote waliitwa pamoja wale. Naona wakaambiwa hamna kurusha chochote labda cha msingi. Naona hadi itakapopitia TBC. Hadi vipitie kwao ndo wanatoa. Kwa changamoto sana. Hali mbaya sana. Kama mtu ndugu yake aliuliwa saizi au ndugu yake alivunjwa miguu, unatarajia wewe tena uende na chama chako la chama kumshawishi CCM. Yaani chuki imezidi sana. Umeongezea watu tu chuki. Umeongezea watu chuki. Umeongezea watu chuki, wameharibu chama. Wamekiharibu chama. CCM ilikuwa haina ubaya huo. Ubaya tulikuwa nao, lakini sio ubaya huo. Ubaya wa sasa hivi umezidi. Kwa sababu wakati Magufuli anatoka ulikuwa ni ugomvi wa Magufuli na watu wenye matajiri. Lakini sasa hivi umetoka ugomvi wa sasa hivi ni ugomvi wa Samia na wananchi moja kwa moja. Na wananchi. Kwa hiyo hali imekuwa mbaya. Sasa wale ndio sasa wanamzunguka wao wanamlinda, anataka aendelee tu kwa nguvu. Sasa wananchi huko ndio hivyo. Asili yake ni kwenye uchaguzi. Uchaguzi, mfumo wa uchaguzi wa Tanzania, mfumo wake hauwezi kuruhusu chama cha upinzani kuchukua nchi. Hauwezi kuruhusu. Kutokana na mifumo sasa ya mamlaka yaliyokuwa nayo rais. Hairuhusu mpinzani kuchukua nchi. Ndio maana wapinzani, ndio maana kwa sababu Chadema wana experience kubwa wakaamua tu waende tu kwenye tume nani kwenye kwa katiba hii sisi hatuwezi kupata haki ya kushinda kwenye uchaguzi. Kwa sababu anayekuja kusimamia uchaguzi ni mwenye mamlaka, ameletwa na rais. Anayekuja kulinda uchaguzi ameletwa na rais. Anayekuja kutangaza matokeo ameletwa na rais, na anayekuja kuhoji kutoa hukumu ameletwa na rais. Unaipatia wapi?
Leo paka ni mawazo hapo nani ya chango kama we unaenda, we unaenda, we unaenda. Right on, right on, right on, till that's the way. Right on, right on, right on, till that's the way. Right on.
Kumekuwa na mshangao juu ya wakubwa ndani ya CCM kukataa kusikilizana. Wanachama wa CCM wanasema nini katika hili?
Alafu kwa nini muda wote wasingesikilizana huko juu? Mbona mambo yalikuwa ya kawaida sana, wangesikilizana tu. Wangesikilizana tu. Au Polepole tangia alivyoanza kuongea, si angesikilizwa tu, si mwana CCM mwenzao, wangemsikiliza tu. Vitu vingine vidogo sana. Wananchi wanataka kuandamana na wewe tena unaongea kwa ukali kabisa, unawakopea. Sasa wananchi wameonyesha, ingawa ndio umewaua, lakini wameonyesha uwezo wao nao wananchi. Kwa wamekipa mzigo chama. Chama kimeenda kuharibika kwa maslahi ya watu wachache. Umeenda kukiharibu chama. Yaani kweli. Ofisi ya CCM hii hata wewe huwezi kuzifungua, hazijafunguliwa. Zifunge tukawakae mbali. Sasa unataka kufungua hapa ofisi ya CCM ili iweje?
Wakati ndio watuhumiwa CCM. Kwa sababu sisi ndio tuliopita nyumba kwa nyumba kuomba kura, tuliopita kwa wananchi wenye mikutano kuomba kura. Leo hii mabosi wenu wanafanya hivi, wewe wananchi wanakuchukuliaje? Watuhumiwa walengo wakuu ndo sisi. Ingawa ni wamefanya hivyo kwa maslahi ya watu wachache, lakini walengo wakuu ni chama. Mfumo mbovu, mfumo wetu mbovu. Pala rais kuwa mwenyekiti wa chama lile ni kosa sana lilifanyika. Hamwezi kumhoji. Hamwezi kumhoji, hamwezi kumhoji. Yeye ndio mwenyekiti wa chama. Kwani alolisema ndio sheria. Kwa kosa lilifanyika sana Chama cha Mapinduzi kufanya kuwa katika katiba ya kuwa rais ndio mwenyekiti wa chama.
Da.
Kile ni kosa. Pale rais asingekuwa mwenyekiti wa chama, ina maana kama saa hizi matukio haya yanatokea, itakiwa sasa mwenyekiti ambaye ni mtu ambaye atokani na nafasi ya urais angeitisha kikao cha dharura cha chama.
Au
Yaani mwenyekiti angeitisha kikao cha dharura saa hizi cha watu ya wajumbe wa kule juu kamati kuu, ambaye rais naye anakuwa ni mjumbe. Kwa hiyo atakuwa rais saa hizi atoe maelezo, nataka atoe majibu. Akishatoa kama majibu hayaridhishi, mwenyekiti wa chama anachengua nafasi.
kwa nafasi.
Unamnyang'anya wanachama au unatoa nafasi yake? Maana yake ukishamtoa ile nafasi, maana yake chama kinakuwa na nafasi. Uchaguzi unaanza tena moja taratibu, kama wanavyofanya katiba ya South Africa ya chama cha ANC kile.
Eh,
Mwenyekiti wa chama anao uwezo wa kumuita rais, kwa sababu rais ni mjumbe tu wa zile kamati kuu. Na anahojiwa, majibu hayajaridhisha, anakaa pembeni, watu wanaanza taratibu upya, wanaingia katika uchaguzi. Mwenyekiti wa chama anakaa kama yeye ndo ana changamoto, wananchi wana changamoto naye, ameshindwa kuzibalance changamoto kwa wananchi, ameshindwa kuweka usawa hapa kwenye kujibu hoja kwenye nini, kwa sababu maneno mengine yatakuwa ni kujibu tu hoja tu vizuri, kupokea na kujibu tu.
mm.
Wananchi wanasema wanaandamana, wewe unasema hakuna kuandamana, atakayeandamana aone atakachomkuta. Sasa wewe ndio kimbilio la watu wote, alafu wanasema maneno kama hayo. Kwa hiyo wananchi wameamua kuonyesha. Kwa hiyo angeitwa na chama, lakini sasa hizi sasa kama mwenyekiti wa chama cha Mapinduzi sasa anaitwa na nani sasa? Hawezi. Yeye mwenyewe kateuliwa na mwenyekiti. Kwa hiyo tuna shida kwenye chama. Katiba ya chama itakuwa ingebadilika, kwa sababu ukija kwenye katiba ya chama, ukija na kwenye katiba ya nchi nayo vile vile mamlaka ya rais yamezidi. Yamezidi. Yeye ndio mamlaka ya mwisho. Yeye ni anamiliki mihimili yote yeye chini yake. Anateua waziri mkuu, anateua jaji mkuu, anateua mkuu, spika, ana uwezo wa kumweka nani spika. Akiwa hamtaki spika anamwandika, anamnyeza akamnyang'anya hata kadi ya chama spika, spika anakuwa sio mwenye sio spika. Kwa hiyo kuna vitu vingine mamlaka ya rais yamezidi. Rais ana mamlaka yote. Kwa hiyo ndio maana hata Magufuli alikuwa anasemaga kipindi kile kwamba anaweza akaja rais chizi kwa katiba hii.
Nyerere.
Anaweza akaja rais chizi akafanya anachokitaka. Ni kweli. Ukisema humtaki spika siku mara moja tu.
Watu wanafanya
Unamuita tu kwenye chama, nilete kadi yangu ya chama. Mwenyekiti sasa lete kadi yangu ya chama, wewe unasemaje sasa?
da.
Kwa hiyo mamlaka ya rais yamezidi na mamlaka ya chama mwenyekiti yamezidi.
Mm.
Mamlaka yatakayo yabadilike kutoka katika mamlaka ya mwenyekiti au mwenye rais awe ni mjumbe tu katika kamati kuu.
Tuna bora kuamua wende kulima shambani, mazao kujipatia, wende kuuza sokoni, nguo kujinunulia, istiri maungoni, lau ukitaka ndo enda kaoe nyumbani.
Mwanachama huyu wa CCM wa Dar es Salaam nchini Tanzania pia anaitazama hali hii ilivyo sasa jijini humo.
Barabara kuvuka bado ni kwenda kutoka kokote bado kuna mamlaka limit. Kwa zinazopita labda sasa ndio wameziruhusu hizo gari za vyakula. Sasa mizigo ile kama kuna mizigo ilikuwa sehemu ndio wameruhusu ipite. Malori labda ya mkaa, sio chakula, sasa ameruhusu naona mchana au ndio naanza kupita vitu. Wameruhusu kwa sababu kutokana na hali ya maisha, hali ya chakula ilikuwa mbaya sana. Vyakula vilikuwa vimepanda sana. Hadi unga sehemu nyingine 4,000 kwa kilo sasa. Hali imekuwa mbaya sana. Wakati unga ulikuwa 700 sio buku.
Kilo
Mchicha hadi shilingi 4,000 kichale kimoja. Maeneo kama ya Ubungo huko. Sasa mchicha 4,000, bodaboda kutoka hapa labda hadi sijui labda shilingi 10,000. Mafuta sheli hizo zo zimefungwa zote, hamna. Kwa hata bodaboda yani watu wamefaa kitu. Mafuta hamna. Bodaboda ambazo zinaendesha watu hapo kwa mitaani mitaani, sina mafuta. Shida ni shida, wale si wanalinda maslahi yao. Kwa lazima watumie tu nguvu kulinda maslahi yao. Maana bila wakisema ina maana wasalende, maana yake wale maslahi yao yanaenda kuwa hatarini zaidi. Kwa ndio changamoto kubwa yani. Maana yake wakisema wamesalenda, maana yake wale usalama wao unakuwa ndio umeshuka kabisa. Tutaendelea kutumia nguvu ili waendelee, ili tu waendelee kuwa angalau waendelee waweze kujilinda, kwa sababu tutakuwa bado wanalinda. Jeshi naona sasa hivi miongoni limeshuka sana. Polisi wamepewa nguvu sana. Wamepewa nguvu sana. Itakuwa jeshi kama alisikiliza, si imekuwaje? Kwa itakuwa wale waliokuwa juu kule wameungana na polisi. Waliokuwa juu kule wameungana na polisi. Kwa hali hiyo wananchi tunazidi kuwa na changamoto zaidi. Salama ni mdogo sana. Salama mdogo sana sana. Kwanza kutana na polisi tu akashangaa akakusimamisha tu akakurusha kichura chura tu akakurusha kichura chura bila hamna jambo lolote la msingi. Labda unataka kuvuka barabara anakurusha kichura chura. Yaani bila sababu yoyote. Mmekaa tu labda watu wawili wakati mnanania mko kwa mbali, labda unakuja na pikipiki mtu anapiga tu bunduki makusudi. Yaani sio vitu vya msingi, wakati takiwa tu wasimamishe tu wahoji tu basi. Lakini utakuta anapiga tu bunduki. Sasa changamoto. Hali sio nzuri, hali sio nzuri. Hali sio nzuri. Basi bora hata wangemwaga tu wanajeshi wengi maeneo mengi ili tu wananchi waweze kuwa salama. Hawako salama. Na polisi naye akimwona mwananchi naye anajihisi hayuko salama. Kwa kujiamini kwake ndio hivyo kwa bunduki. Mwananchi akimwona polisi anaona hayuko salama. Mwananchi akimwona polisi hayuko salama, na polisi akimwona mwananchi naye, kila mtu ana mashaka na mwenzake. Ila kwa watu wananchi wakipita wakiona wanajeshi basi wanakuwa wastaarabu. Yaani wanakuwa kuna utulivu unapatikana na wanasikilizana. Hii changamoto kwa sababu haiwezekani mtu anakuja tu na pikipiki unapiga risasi. Ile risasi ya nini? Wakati mtu yeye tayari au ameshasarenda ameshanyosha mikono tu unapiga risasi ya nini? Nataka asogee tu ujieleze unaelekea wapi unaelekea wapi basi. Chuki tu, chuki. CCM imeshakufa hapa. Itaishi tu kwa hii miaka hii iliyobaki 4 5 hii hadi kufika uchaguzi 2030. Ila tu kwa sasa hivi CCM unasimama vipi ukasimama ukaongea kama wewe mwana CCM? Una lipi lani la kudani kama chama chako kimeshindwa kusimama kulinda wananchi wake? CCM yaani ni mtikisiko mkubwa sana. Mtikisiko mkubwa sana. Ile mifumo ikishabadilika itakuwa zile zinaenda zinarudi na kwa serikali, serikalini. Kwa sababu wao wenyewe serikali kwa wananchi serikalini, kwa wananchi. Yaani viongozi wa juu wametuumiza sisi wa chini. Viongozi wa juu wamejiangalia sana nafsi zao. Wameangalia watu ambao watawalinda wao, wamesahau kwamba CCM chini huko ndio kila kitu. Sasa hivi wewe balozi unaenda kwa mwananchi wa kawaida unaenda kumwambia nini? Wakati mwananchi anaenda dukani anambia nyanya shilingi 100, 1000, 100, mchicha shilingi 4,000, anataka kwenda hospitali hawezi kupanda hata pikipiki. Mwananchi unaenda kumwambia nini wewe balozi sasa wa nyumba kumi? Kwa hiyo mwenyewe tu balozi inabidi ukimya au utalalamikaje? Unalalamika kwa nani? Kwa hiyo wamekipa mzigo chama, yani wamekipa mzigo yani ambao da wamekipa mzigo mkubwa sana.
Kwa kubwa kuangalia.
Wameangalia nafsi zao, wameangalia nafsi zao tu. Atanilinda fulani akikaa mimi mambo yangu ataenda vizuri. Wameangalia nafsi zao. Sababu haiwezekani tu mwananchi tu anapita tu anapiga bunduki au wananchi wanaandamana wanapiga mabunduki ili iweje? Si wasikilize. Wasikilize. Mwananchi anakuja hana maana jiwe ana nini? Wasikilize. Alafu kwa nini muda wote wasingesikilizana huko juu? Mbona mambo yalikuwa ya kawaida sana, wangesikilizana tu.
Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Msikilizaji wangu, haya ni machache tu kati ya mengi yaliyokusanywa na MwAnA kWeTu tangu ile saa 8 ya mchana hadi saa 6 kamili ya usiku ya Novemba 2, 2025.
MwAnA kwetu anasema nini siku ya leo? MwAnA kwetu anatambua kuwa hata wewe msikilizaji wake unayo mengi yanayotokea hapo ulipo katika kipindi hiki kigumu ambacho Tanzania bara inapitia. MwAnA kwetu anaona ni muhimu sana akatilia mkazo jambo moja ambalo limesemwa na huyu mwanachama wa CCM hapa na nukuu: sasa jeshi la polisi Tanzania limekuwa na nguvu mno. Polisi ukikutana naye bila sababu anakurusha kichurachura bila sababu. Unaweza kukutana na polisi na wewe upo katika bodaboda na akapiga risasi. Polisi akimuona mwananchi anahofia usalama wake, kila kile kilichotokea na kinachoendelea kutokea. Na yeye mwananchi hivyo hivyo akikutana na polisi anahofia usalama wake. Ni heri jeshi la wananchi Tanzania wangesambazwa zaidi mitaani.
Sana sana, mdogo sana sana. Kwanza kutana na polisi tu akashangaa, akakusimamisha tu, akakurusha kichurachura tu, akakurusha kichurachura bila hamna jambo lolote la msingi, labda unataka kuvuka barabara anakurusha kichurachura, yaani bila sababu yoyote. Mmekaa tu labda watu wawili, wakati mnanania mko kwa mbali, labda unakuja na pikipiki, mkapiga tu bunduki makusudi. Yaani sio vitu vya msingi, wakati takiwa tu wasimamishe tu wahoji basi, lakini utakuta anapiga tu bunduki. Sasa changamoto. Hali sio nzuri, hali sio nzuri, hali sio nzuri. Basi bora hata wangemwaga tu wanajeshi wengi maeneo mengi, ili tu wananchi waweze kuwa salama. Hawako salama, na polisi naye akimwona mwananchi naye anajihisi hayuko salama, kwa kujiamini kwake ndio hivyo kwa bunduki. Mwananchi akiona polisi anaona hayuko salama, mwananchi akimwona polisi hayuko salama, na polisi akimwona mwananchi naye, kila mtu ana mashaka na mwenzake. Ila kwa watu wananchi wakipita wakiona wanajeshi, basi wanakuwa wastaarabu, yaani wanakuwa kuna utulivu unapatikana na wanasikilizana. Hii changamoto kwa sababu haiwezekani mtu anakuja tu na pikipiki unapiga risasi. Ile risasi ya nini? Wakati mtu yeye tayari au ameshasarenda, ameshanyosha mikono tu, unapiga risasi ya nini? Nataka asogee tu, unajieleze, unaelekea wapi, unaelekea wapi basi. Chuki tu, chuki. CCM imeshakufa hapa. Itaishi tu kwa hii miaka hii iliyobaki 4 5 hii hadi kufika uchaguzi 2030. Ila tu kwa sasa hivi CCM unasimama vipi ukasimama ukaongea kama wewe mwana CCM? Una lipi lani la kudani kama chama chako kimeshindwa kusimama kulinda wananchi wake? Yaani ni mtikisiko mkubwa sana.
Hili MwAnA kwetu analisisitiza na ndio ukweli hata katika maeneo aliyopo MwAnA kwetu hili linathibitishwa. Wananchi wakimuona askari wa jeshi la wananchi Tanzania wanamsalimia, kisha wanazungumza naye kwa zero distance, yani kwa ujirani zaidi. Wanajieleza, lakini pale akionekana polisi hawasalimii, wanapita tu na tena kwa umbali mkubwa. Katika hali kama hii, jeshi la wananchi Tanzania waangalie cha kufanya, na pia wazee wenye kuheshimika wanatakiwa kusimama imara ili Tanzania ipone, vinginevyo ni msiba zaidi. Huku ikumbukwe kuwa wapo wananchi kadhaa waliokamatwa katika kadhia hii, walioumia katika kadhia hii. Je, wanapata huduma stahiki? Je, hali ikoje huko? Kulinda usalama wa pande zote mbili, yani raia na polisi, MwAnA kwetu anaunga mkono 100% ya kusambazwa zaidi askari wa jeshi la wananchi mitaani na vijijini kote.
Come we go burn down Babylon one more time. Come we go chant down Babylon one more time. For them soft, yes them soft, them soft, yes them soft. So come we go chant down Babylon one more time. Men see their dreams and aspiration crumble in front of their face, and all of their wicked intention to destroy the human race. I don't know, and now I know, and that's how I know. A reggae music.
MwAnA kwetu upo, kumbuka tu jeshi la wananchi Tanzania lisambazwe zaidi mitaani. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Come to chant down Babylon. Come we go chant down Babylon one more time.
Come we go chant down Babylon one more time. For them soft, yes, them soft, them soft. They say them soft. So come we go chant down Babylon one more time. You say, music yo, the key. Talk to, ooh, please talk to me. Bring a voice up, up the Rasta man, communicating to, catering to everyone. How I know, how I know, and that's how I know. Reggae music, chant down, chant down, chant down Babylon, chant down Babylon, chant down Babylon, chant down Babylon. Reggae music, chant down Babylon,